Tuanzie mashariki mwa Kongo ambapo maandamano ya kutaka kikosi cha Umoja wa Mataifa MONUSCO kuondoka nchini humo sasa yameenea katika sehemu mbalimbali mashariki mwa nchi. Leo maandamano makubwa yameshuhudiwa katika mji wa Goma ambako tangu asubuhi hadi mchana polisi wanakabiliana na waandamanaji wenye kurusha mawe, wanajaribu kwenda kushambulia ofisi za MONUSCO mjini hapo. Maandamano haya yanafanywa haswa na vijana ambao wanasema MONUSCO iko Kongo DRC kwa zaidi ya miaka 20, lakini makundi ya waasi yanaendelea kufanya mauaji katika eneo la Beni kwa zaidi ya miaka 5 sasa, licha ya kuwa chini ya uangalizi wa MONUSCO. Katika mji wa Butembo barabara zilifungwa, lakini nako vile polisi walitumia risasi na mwandamanaji mmoja kufariki baada ya kupigwa risasi na polisi wa Kongo. Katika mji wa Beni waandamanaji walifunga barabara, lakini hawakuenda tena kwenye ofisi za MONUSCO baada ya waandamanaji watano kuuliwa kwa bahati mbaya hapo jana na kikosi cha MONUSCO. Hadi sasa MONUSCO haijasema lolote, ila MONUSCO na serikali ya Kongo wamekubaliana kushirikiana katika operesheni za kijeshi huko Beni kutokomeza kundi la waasi la ADF ambalo ndio tatizo kubwa la kiusalama kwa sasa huko Beni. Serikali imetoa amri ya kutotembea nje kwa wananchi wa Beni tangu saa 12 za jioni hadi saa 12 za asubuhi.